Communication skills and building self confidence, self esteem and decision making. Nimesikia ama nikateka sikio nikasikia mwalimu ambaye ametangulia akasema ukimaliza shule fanya nini? Hapo ndio tuko sasa. Preparation, kuna preparation. So marriage kwa sababu si kitu ambayo ilianza juzi ama ilibuniwa na mwanadamu. Katika uumbaji, tukirudi mwanzo pale ambapo sitasoma, Baba aliona huyu mtu anakaa upweke, akasema nitamuumbia ama nitamtengenezea msaidizi ambaye anafanana na yeye. Ndio akafanya huyo Adamu ambaye ni mzazi wa kwanza, akalala usingizi mzito na akatoa bafu na akaumba mwanamke. Hapo ndio sasa hiyo marriage ya kwanza. Baba mwenyewe alipomaliza kumuumba akamwamusha huyo Adamu na akamuonyesha kukutuka tu na akaona akasema huyu ni nasemaje? Ama tusome hiyo. Asante. Kwanza hebu tu define marriage kwa sababu labda wengine hatujui marriage ni nini. Nani anaweza tusaidia kudefine? Wow, good. So acha tu niharakishe kwa sababu ya muda. Marriage is culturally and legally recognized union between man and a woman that establishes mutual rights, obligation and responsibilities. Unajua sasa tunapoambiwa ati marriage tuichukue kwa uzito kwa sababu iko na gharama. Hauwezi kuwa baba tu, huwezi kuwa bwana wa mke fulani tu, hauwezi kuwa bibi wa mtu fulani tu, inakuwa na gharama. That's why tunachukua time kuandaa kwa sababu hiyo ndio stage mzuri sana ambayo inafaa uchukue kwa uangalifu, kwa sababu tunataka udumu kwa imani na ufaulu kwa maisha. Siku ingine hata wewe ukue uitwe baba, uitwe mama, uitwe shosho. Si tunataka hivyo? Hiyo ndio wazo ambayo sisi kama wazazi tuko naye kwenu, na ni vizuri mpite njia nzuri, kwa sababu hapo ndio wengi youths wamepoteza imani yao. So tunapoendelea na kudefine marriage, tunajua ni vizuri tujua kwamba it is solemnized by a licensed assembly by a recognized elder. Haifanywi tu hivyo, inafanywa na yule ameidhinishwa kwanza, anajulikana na serikali. Hiyo assembly lazima ikuwe registered ndio apate hiyo license ya kufanya hiyo union ya hao watu ambaye wamekuwa prepared fully waoe ama waoane, na inasapotiwa na maandiko mengi ambaye hatutasoma yote kwa sababu ya muda, na nilisikia kwamba kuna maswali mengi sana ambaye mngeuliza kuhusu hiyo kipindi cha kwanza, kwa sababu hiyo ndio inawa prepare, ndio mkifika hapa sasa tunaenda marriage preparation, ni ile process ambayo mlianza, ndio mkitafutana, ambaye inafaa iwe ni kulingana na vile assembly imeweka, kwa sababu isiwe tu nastukia ati si nimeleta mtu. Shalom. Kuna hiyo procedure mlifunzwa ambaye inakubalika na baba na inakubalika na kusanyiko na inakubalika na kila mtu, na hapo ndio sasa mtasaidika. Nataka tusome tu maandiko machache kwa sababu hiyo 50 minutes ni chache kwa sababu ya hii topic ni kubwa. Tusome Genesis 2:18 to 24 alafu tuanze kupanua mawazo yetu kuanzia hapo, kwa sababu hii ni jambo ambayo ilianzishwa na Papa mwenyewe alipoona si fema huyu mtu, kwa sababu kweli nimemuumba na atasimamia kazi yangu kwa hii dunia, na si fema vile amekaa upweke, wacha nimuumbie msaidizi ambaye atakuwa akisaidiana na yeye, kwa sababu baba aliona ni fema hivyo. Hebu msomaji aharakishe kusoma 2:18 to 24 Genesis.
Yawe Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake,
Akaona si fema huyu mtu akae peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa
akasema nitamfanyia msaidizi ambaye anafanana na yeye.
Awe Muumba akafanyika kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Ehe, ehe, ndio. Eh, yeah. Alipewa kazi ya kuwapa majina hawa wanyama ama viumbe vyote Papa alivyoumba. Akapewa hiyo kazi ya kuwapa majina. Akaona yeye kweli yako peke yake na hatawezana na hii kazi. Akafikiria namna gani? 24.
Na kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
That's why hilo jina ambaye Adamu aliita ikawa ndio jina ya hiyo mnyama ama hiyo mimea.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani, kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Akaonekana hakuna ambaye atamsaidia huyu mtu. Baba akafanya nini?
Adamu aliyefanana naye.
Ndio.
Basi Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Akafanya yeye yani akaletea usingizi mzito, akalala.
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Akatoa ubavu mmoja wake,
akafunika nyama mahali
akafunika nyama pahali ambapo hiyo mfupa ilitolewa.
Ubavu alioutoa katika Adamu, Yawe Muumba akafanya mwanamke,
Ndio. Yeye akafanya mwanamke.
akamleta kwa Adamu.
Akamletea sasa Adamu.
Adamu akasema, "Sasa huyu ni mfupa katika
Ndio. Akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
nyama katika Basi ataitwa mwanamke.
Anaitwa nani? Mwanamke. Asante sana, tutakoma hapo. Na hiyo ndio sasa marriage ya kwanza ambaye Papa wetu Yawe aliidhinisha yeye mwenyewe. Na tunapoendelea hawa wapate hiyo nafasi, hiyo kelele kwanza tulie. Asante. Kila mtu apate nafasi nzuri, atulie, ndio tuendelee. Na hivyo ndivyo ilianza, ikaanza hivyo, na baba wetu alikuwa na kusudi ya kwamba vile aliona si vema mtu akae tu hivyo, na akaumba huyu, na alipomuumba huyo mwanamke, that's why anaitwa mwanamke, na historia yake ni hiyo, na hiyo ndio harusi ama ndoa ya kwanza ambaye baba wetu mwenyewe Yawe aliufanya, na akaona ni vema kwa sababu yeye ndio alikuwa na hiyo uwezo. Na katika ile hali ya sasa kuandaliwa, nyinyi sasa ambaye mko katika mkutano huu wa leo, vile mnafaa muandaliwe ndio mfike katika hiyo ama ndoa kwa njia ambayo inafaa kwa maandiko. Tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuwaelekeza vizuri, kwa sababu tunataka mpitie njia nzuri ambayo inakubalika na Baba, ndio katika maisha yenu ya ndoa mpate baraka, kwa sababu kila mahali ambayo Mesia anapitia kuna vitu mbili inawekwa mbele yake. Kuna laana na baraka, na utapatana na laana ukiingia katika ndoa yako kwa njia ambaye haimpendezi Baba. Kuna shortcut ambaye wengi sana wamepitia na wamepoteza imani yao, na hatutaki muende kwa hiyo direction, si vizuri. That's why tumechukua hii time na ni vizuri muko, alafu tuwaelekeze kulingana na mipango ya Baba wetu Yawe. Yeremia 29 mstari wa 6. Hata nasi pia kama wasasi hilo jambo ndio tulitii. That's why leaders of assemblies, hakuna mwenye anawekelewa mikono awe a leader ama an elder kama ana familia, kwa sababu uongozi inaanzia hapo. That's why nimesema tuweke foundation nzuri, kwa sababu nyinyi ni elders wa kesho. Yeremia, tukaambiwa nini?
Oeni wake, azae wana na binti, waozeni wake wana wenu, waoze waume binti zenu, wazae wana na binti, waongezeke huko wala msipungue.
Ndio, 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 ndio. Asante sana. So hiyo ni amri ambayo huyo mtumishi wa baba yetu Yawe Yeremia alipewa na Papa ili ipate kuendelea kwa sababu wale wameona wanasaa na wanafanya ile procreation ambaye baba alianzisha from creation. So preparation sasa, kwa sababu si ingawache nimesikia mmepaki na maswali ya kujiuliza kuhusu hiyo procedure sasa ya kupatana, alafu marriage preparation ndio ianze. Mtapata majibu kwa sababu bado tuko na time, na saa hii tunataka tujue vizuri ya kwamba maandiko inatuelekeza aje, kwa sababu kuna baba wetu wa imani Ibrahimu ambaye hata yeye siku moja alipewa mwana ambaye anaitwa Isaka, na ikabidi sasa apangie, kwa sababu alikuwa mzee sana, akaona apangie vile huyu mtoto wake ataoa kwa njia ambayo inafaa, ili anapoingia katika hiyo ndoa asipate laana, vile nilikuwa nimewajulisha ya kwamba katika kila step ambayo Msia ana make lazima kuna baraka na laana. So tutasoma kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa kwanza mpaka 7. Alafu ukisoma the whole chapter utaona ile process ambaye Ibrahimu alikuwa ameweka na ikafanyika hivyo mpaka mwanawe wa ahadi akapata mke ambaye ilikuwa ni kulingana na mapenzi ya baba wetu. Na hiyo ndio taratibu ambayo iko katika kusanyiko la Baba, hakuna njia ingine. Ni vizuri mtii na mshike mafundisho na msimame na mafundisho ya kusanyiko ili muwe wazazi ambayo wameingia katika ndoa yao katika njia ambaye inampendeza Baba wetu Yawe. Tuharakishe kwa sababu hiyo kitabu ni historia tu na warudisha nyuma kidogo ndio tujue vile kulikuwa kumepangwa tangu mwanzo. Hii kitu hatujakuja tukakaa kama wazee ndio tukapanga, la, ilikuwa tangu mwanzo. Tusomewe kwa haraka.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi.
Ibrahimu siku hizo alikuwa na miaka mingi.
Yawe alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Ya, alikuwa amebarikiwa katika vitu vyote.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uitie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Yawe, Yawe wa mbingu, Yawe wa nchi, kwamba utamtwalia mwanangu mke katika binti na Wakanaani ambao wanakaa kati yao.
Ndio, ndio. Mhm. Ehe, ndio. Afanye nini? Mhm. Mm.
Alienenda katika nchi yangu kwa jamaa zangu, ukamtwalia mwanangu Isaka mke.
Hebu kume hapo kidogo. Nataka kuna kitu nataka unote hapo kwa sababu katika kusanyiko la Baba hatuwezi tukakubalia Mesia aamke siku moja aseme, oh, nimepata binti katika hii kanisa naitwa Apostolic Church of Christ ama hiyo yote hiyo, lakini tunataka watoto wetu ambaye wamekaa katika imani moja wakutanishwe wawe mke na mume, kwa sababu unaona vile Ibrahimu alichunga sana hiyo hali kwamba mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wa ahadi asije akaoa katika wale wa Kanaani ambaye Ibrahimu alikuwa anaishi kati yao. Akamwambia mtumishi wake ambaye alikuwa anasimamia nyumba yake kwamba nataka uweke mkono wako kwa paja langu na uhape. Haikuwa jambo ama kitu kidogo ingefanyika tu hivyo, lakini alisema uhape mbele ya Baba ama yao wa mbinguni na ardhi, kwamba hutamfanya mtoto wangu aoe katika hao Wakanaani. Ndio hata nami nikachukua hii nafasi ndio nisisahau ya kwamba nyinyi Baba alitubariki, tuko na pindi na tuko na wavulana in a very good number. Sasa tuone ile siku moja utasema huyu ni mbafu wangu vile wanasemanga, na umeenda huko ukampata Muislamu ama Mkristo, haijakubalika na Baba. Sisi tujue sisi ni Wamesia, na kwa hii imani tunataka hii imani ikae vile Baba yetu Yawe alipanga. So Ibrahimu alipofanya huyo mtu aape ya kwamba hatampa huyo mtoto wake ambaye ni Isaka, mtoto ambaye anatoka kwa mataifa au aoe, ni hivyo hivyo wana wa Israeli, hata sisi ni wana wa Israeli, wana wa Israeli kwa imani, na hatutakubali ama haitakubalika mbele za Baba kuwe na mtu ambaye ameingizwa katika ati unakutanisha sasa Mmesia na huyo mwingine. Hiyo haikubaliki na baba, na kuna consequences, kuna madhara makubwa sana. Na katika hali hiyo kujiandaa ni kwamba utoe kwa akili yako ile unasema, si ukiona huko kwa hizo makanisa ya mataifa unaweza leta kwa nyumba na mkutanishwe. Hapana, haikubaliki. Eh, sasa katika hali ya kufuata hiyo taratibu, kwa sababu naona siku hizi mko na bahati sana. Huyu Isaka, huyu mtu ambaye ni msimamizi wa boma ya baba yake, alitumwa aenda akatafute mke kwa watu wa familia wa Ibrahimu, na walipofika huko, vile baba aliongoza, kwa sababu process ya kwanza ambayo inakuja ni kwamba involve elders kwanza waombe. Si tulifunzwa hapa mambo ya chochote ambayo unataka kufanya, uite elders wafanye nini? Waombe, kwa sababu kila kitu ambayo inahitajika ni kibali kutoka kwa baba, na kibali haikuji automatic, inapitia kwa hawa elders. Sasa hawa elders wakichukua nafasi, wajue kwamba unataka kuoa, hiyo ndio the right step ya kwanza ya kujua ama kufanya vile baba anahitaji. So tutasoma some verses kwa hiyo chapter kwa sababu ya muda ili tusije. Hebu soma 12.
Naye akasema, "Ee Baba, Yawe wa baba wangu Ibrahimu, kwamba na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, kamfadhili baba wangu Ibrahimu.
Mm. Ehe, ndio. Eh, ndio.
Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Mm. Ndio. Mm.
Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, toa mtungi wako kwamba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia.
Ndio. Mhm. Ndio.
Basi huyu na awe ndiye."
Hata ukome hapo kwanza. Ilikuwa ni ombi kwamba ile mipango yote vile mkubwa wangu Ibrahimu ikubalike mbele za Baba, ili nitakapoenda nikae katika kisima na mwenye nitamwambia anipe maji ya kunywa hawe huyo. Na si ilifanyika hivyo vile tumesoma? Ukiendelea kusoma ilifanyika hivyo. Ndio nikasema tusome tu some verses. Nilikuwa nataka ujue ya kwamba ni lazima uinvolve baba kwa hiyo plan ambayo unataka kuoa, kwa sababu kuoa si kitu ambayo utaenda ufike mahali useme sasa hii imekuwa mbaya, wacha niwache hii. It's not a contract basis, lifetime. So be careful, uwe umepitia procedure ambayo inafaa ili ukubalike mbele za baba. 28. Mm.
Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Rebeka alikuwa na kaka, jina lake Labani.
Yeah, tukasikia vizuri kwamba alipiga mbio baada ya kumfanyia yani huyu mtumishi wa Ibrahimu vile alikuwa ameomba, alinywesha mpaka ngamia ambaye huyu mzee alikuwa anatembea naye. Ah, huyo mtu akaona amekubalika mbele za baba. Sasa baada ya hiyo akakimbia mbio akafika kwao sasa, ambayo tunasikia alikuwa na wasasi wake na brothers. Akamwambia, akawaadhidhia hiyo vile kulifanyika, na tutasikia step ambayo inafuata. Endelea.
Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani.
Eh, ndio,
Akawa alipoiona ile pete kikuukuu mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivi ndivyo alivyoniambia mtu huyo.
ndio, eh, mm,
Basi akamjia mtu yule, tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani.
ndio.
Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Yawe, mbona unasimama nje?
Mm.
Maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia.
Yeah. Yaani akakubalika kwa sababu walimtanguliza Yawe, na kuna ahadi ambayo Ibrahimu walikuwa wamefanya na baba wetu Yawe kuhusu vizazi ambayo inakuja mpaka hata siku hii ya leo, hata sisi tumebarikiwa kwa hiyo usawa. Sasa alipata kibali mbele za baba na akakaribishwa kule nyumbani. Sasa ndio hiyo ndio process ambayo inafaa, kwa sababu watu mkisha patana kwa njia ambayo inafaa, Wazazi wanakuwa involved ya both sides, kwa sababu tunasikia Isaka kwamba alipangiwa atafutiwe huyo mke, alafu baada ya hiyo sasa tutasikia upande wa wale wazazi wengine wa huyu Rebeka. Endelea.
Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafunga ngamia,
Ndio. Akafunga ngamia zake,
naye akatoa majani na malisho kwa ngamia,
hao mifugo wakalishwa,
maji ya kuosha miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye.
ehe, wakatawadhana miguu.
Akaandaliwa chakula, lakini akasema, "Sile mpaka niseme yangu."
Mhm. Ndio. Akasema sili kwanza mpaka niseme nini iliyonileta.
Akamwambia, haya, sema.
Mhm. Ndio.
Akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu.
Ndio.
Baba yangu baba amembariki sana baba wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda.
Mm.
Naye Sara ni mke eh, mke wa naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyo nayo. Kisha baba wangu akaniapisha akisema, usimtwalie mwanangu mke wa binti za Wakanaani au nakaa katika nchi yao, ili uende mpaka nyumbani kwa babangu, kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu mke. Nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. Akaniambia Yawe ambaye anaenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nao, atafanikisha njia yako, nao mtwalie mwanangu mke katika jamii zangu, kwa nyumba ya baba yangu. Ndipo utafunguliwa kiapo changu hapo utakapowafikiria jamaa zangu. Nao wasipokupa msichana huyo, utafunguliwa kiapo changu.
Eh, kome hapo sasa. Asante. Shalom. Nilikuwa tunataka tupate hiyo picha kwa sababu saa zingine youth wanalaumu wa elders kwamba mbona wanatuwekea vikwazo hivi. Huyo mtumishi wa Ibrahimu akawakumbusha vizuri vile alikuwa ameambiwa, vile aliapa mbele za baba, vile Abrahamu alimwambia kuna malaika ambaye baba atamtuma atangulie, na hiyo ilifanyika, si tunaona hivyo? Ukisoma the whole chapter utaona hiyo process mpaka walipotoka na wakaelekea sasa kuelekea kwa Ibrahimu, na walipofika huyo pindi akalakiwa pale akapokelewa na harusi ikafanyika. Sio ndio taratibu ambayo inafaa? Na si hata wewe unafurahia hiyo? Nani afurahii kitu kama hiyo? Sasa katika kusanyiko la Baba tumesema you involve elders, alafu elders watakuguide kwamba inafaa fanye hivi na hivi na hivi, na hiyo kazi ni ya elders. So ni vizuri mjue katika assemblies kwamba after hiyo process umetambua ni huyu na umehusisha wasee wa kusanyiko na wasasi wako wanachukua hatua kwenda kwa kina nani, kwa kuna huyo pindi ambaye umeona ni huyu, and then wana negotiate mambo yao ya dowry. Na ndio nikasema kuoa kuna responsibilities. Siku hizi dowry nani analipa? Ni mzazi ama ni wewe, eh? Unajua mzazi ameng'ang'ana, amelipa ya shule, juzi tu kama umemaliza unataka kuoa, ameng'ang'ana na hiyo mambo ya university. And then ukiona resource ambayo ako naye kweli, kuna wengine bado wanahitaji. So eh, uko na responsibility, uko na kitu ya kuchangia, ndio hiyo, kwa sababu ukisoma hiyo chapter unaona ile vitu ambayo ilipeanwa kwa huyo Rebeka, kwa huyo pindi alikuwa anaitwa nani huyu mwenye aliolewa na Isaka? Yes, kuna vitu ilipeanwa. So wazazi watamaliza hiyo part and then sasa iko kibali sasa ya kupanga siku ambayo mtakutanisha, kwa sababu hiyo union ambaye wasee wa kusanyiko wanafanya, tumesikia inafanywa na licensed elder, Na inamaanisha ni kwamba it's a registered assembly katika serikali ambayo inalipa kodi. Na wazee wako ambaye katika kusanyiko tuko na wazee ambao wanafanya hiyo kazi. Ukihusisha tu elder wa kusanyiko lako utasaidika pasipo na shida yoyote. Tulikuwa tumegusia ya kwamba ama kwa maandiko kuna consequences ya kuleta huyo ambaye si muumini, na nitawapa tu maandiko mjisomee vile kulifanyika katika zama hizo na hata vile mitume ama katika the renewed covenant vile tumepewa guidelines ya kufuata. Deuteronomy 7:3 to 4. Alafu tutasoma hiyo moja ya Nehemia 13 mstari wa 23 mpaka 27. Alafu Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka 4. Second Corinthians 6:14 to 18. Nimeharakisha? Oh, eh? Tuanzie kwanza Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 3 mpaka 4. Alafu yenye nitasoma kwa upande huo ni Nehemia 13:23 to 27. Alafu Second Corinthians 6:14 to 18. 6:14 to 18. Alafu First Peter 2:9 to 12. John 17. Yeah. First Peter 2:9 to 12. Umeandika? Pole pole. Asante sana. So tuanzie Deuteronomy. Ama mmeandika hiyo? Okay. Haya, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 3 mpaka 4. Nehemia 13 mstari wa 23 mpaka 27. Second Corinthians 6:14 to 18. First Peter 2:9 to 12. John 17 verses 6 to 10. Deuteronomy 22:10 na Ezra 9:1 to 2. Msomaji atusomee. Shalom. 11 1 to 4 ni First Kings. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka 4. Tufungue Nehemia 13 mstari wa 23 mpaka 27.
Tena siku zizo hizo nikaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wana wa Ashdodi, Amoni na Moabu.
Ndio. Ehe.
Watoto wao wakanena nusu kwa lugha ya Ashdodi, wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi, bali kwa lugha ya watu hao mojawapo.
Ndio.
Nikagombana nao,
Wakagombana nao.
nikawalaani, nikawapiga baadhi yao
Ndio. Wakawalaani, wengine wakapigwa
na kuwang'oa nywele zao,
na kuwang'oa hata nywele zao.
Nikawaaibisha kwa Yahwe, nikasema, msiwaoze wana wao binti zenu, wala msiwatwae binti zao ili waolewe na wana wenu, wala na ninyi wenyewe.
Ndio.
Je, Sulemani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Yahwe wake, naye Yahwe akamfanya mfalme juu ya Israeli. Lakini wake wageni waliomkosesha hata yeye. Basi na sisi je, tuwasikilize ninyi kutenda neno hili baya, hata kumhalifu Yahwe wetu kwa kuwaoa wanawake wageni?
Asante sana. Shalom. Ndio nikasema kuna madhara kimuoa, kwa sababu saa zingine mnaenda mnaongea naye mnasikizana, unamwambia kuja tu ubatizwe ndio nikuoe. Shalom. Amekuja kwa imani kwa kutafuta uzima wa milele ama kutafuta Bwana. Hata mwingine saa zingine anaambiwa ndio kuwe mume wangu, kuja Assemblies ubatizwe ukae kwa imani ndio unioe.
Si akipata bibi anaenda? Si hata huyo msichana akipata mume si anarudi penye alikuwa? So hatutakubali kwamba unakuja leo unasema ubatizwe, kesho ati unataka harusi. Unataka mtu mwenye amesimama katika imani vizuri na ameshika mafundisho na amesimama katika imani vizuri, kwa sababu hii ni maisha, si kubahatisha. So tujihadhari sana na hiyo njia, si nzuri. Hiyo ni topic ni kubwa na nimejaribu kufupisha kwa sababu ya muda. So tunataka tuende upande wa family relationship, conflict resolution and communication skills. Sasa baada ya kukutanishwa sasa, mumekuwa family, majukumu yanaanza na kwanza kuwe na hiyo relationship, na tujue ya kwamba wamesia ambayo wameshika hii imani vizuri, Baba anawapa amani, anawabariki kwa kila njia, na kuna mazuri yanapatikana pale na kukosi challenges. That's why we must know how to resolve the conflict yenye itarise. Lazima hiyo ni lazima ikue. Katika mambo ya familia tutafurahia tukiona nyinyi kama watoto wetu mnakaa vizuri na mke na mkeo na watoto wenu, familia ambayo iko na amani, ambayo utapata wanakula pamoja kwa meza, wanaomba pamoja, wanamtumikia Yawe pamoja. Hiyo ndio lengo letu. That's why tumechukua hii muda kuwakalisha chini, tuwape njia nzuri, tuwaelekeze kwa njia ambaye baba anafurahia. Katika relationship ya family tunajua vizuri ya kwamba mume wa nyumba ni nani? Ni mume, si ndio? Kikutanishwa wawili, huyo anakuwa kichwa cha nyumba na yeye anakuwa msaidizi ambaye mtasaidia. Na kuna jambo lingine upande wa ladies wameshika wameelewa vibaya, akasema mimi nikiletwa kwa boma nimeambiwa my needs ni kwa nani? Inatoka kwa that's why kama hata anafanya anasema pesa yangu ni yangu, ya mzee ni yetu. Inakuwa hivyo. Are you differentiating between the needs and the desires? Desires ndio imesema kwa maandiko ama needs? Eh? Ni desires ama needs? Unasoma maandiko vile Aliazi akaambiwa kwa sababu umeazi mume wako atakutawala na mahitaji yako yote ya mwili utafanya nini? Utamtegemea. Ndio nikasema is it the needs or the desires of the body? Desires ndio, lakini needs lazima mshughulike, msaidiane na yeye, sio ukae ang'ang'ane na hiyo yote, na labda uko na payslip mzuri hata labda kushinda ya mzee, lakini unasema pesa yangu ni yangu, ya mzee ndio yetu. Si vizuri kusaidiana, muone watoto wenu wamepata mahitaji ya kawaida, wamesoma vizuri na wawe na imani vizuri. Hiyo ndio tunawaelekeza hiyo. Na mambo ya kurelate one another, ndio nikasema ya kwamba tumepangwa vizuri na maandiko kwamba mume ni kichwa cha hiyo nyumba, hata kama ako aje, umrespect, baraka itakuja kwako kwenu kama familia. Na family, this requires humility, patience and active forgiveness. Timeless step to heal argument includes listening first, speaking gently and forgiving others. Hii ni lesson ambayo imeanza na uta apply kwa maisha yako, kwa maisha yenu kama familia, kwa sababu tunaambiwa vizuri amani ya familia inahitaji kwanza mtu kunyenyekea, kuvumilia na kuwa mwepesi wa kusamehe na kutafuta njia za kupata suluhisho kwa mambo ambayo itarise kwa hiyo family, kwa sababu na njia moja ni listening first. Hebu uwe kabisa mwepesi wa kusikiza, sikiza kwanza.
Na u acknowledge the mistake ambayo imetokea, kosa ambayo imetokea, ukubali. Kwa sababu hiyo ndio italeta step ya kuheal the argument. Na speaking gently and forgiving others, yani kuongea kwa utaratibu. Unajua kama hata saa zingine labda kosa ambayo imetokea ni kidogo, lakini vile tu umeelezwa, hata hauna time ya kusikiza, umeanza kupanda juu, umeanza kutoa maneno mazito mazito. Sasa kesho sasa itakuwa ni njia, yani kusuluhisha ni kutafuta kwanza suluhisho ya hii maneno mengi kubwa umesema. So uwe tayari kwanza kusikiza, alafu uongee polepole, kwa sababu kuongea polepole inafanya hasira inaenda chini, kwa sababu mko wawili na mmekutanishwa muwe moja. So saa zile unafanya hivyo, ujue huyo ni part of your flesh, vile maandiko inasema. Nataka tu tusome maandiko machache alafu nitawapa ingine mjisomee kwa sababu maandiko ni mengi. Waefeso 4 mstari wa 26 mpaka 27, na msomaji harakishe kwa sababu ya muda. Ephesians 4:26 to 27, alafu uruke 31 to 32.
Muwe na hasira na msitende dhambi.
Binadamu lazima awe na hasira lakini asitende nini? Dhambi. Ukiwa na hasira mpaka unasema sijui hata mke wako si umeua. Ama mwanamke anasema heri huyu mzee akufe. Hiyo uwe na hasira lakini usifanye nini? Usitende dhambi. Usifunje amri yoyote ukikasirika.
Jua lisichwe, uchungu wenu bado haujawatoka.
Ndio. Ati mlikuwa na difference kidogo asubuhi mpaka jioni, sasa bado unanuna. Mzee anakaa tu huko kivyake, mama ako huko, hiyo hapana. 31.
Haya, 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira,
Uchungu yote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu kabisa,
kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
na kila namna ya ubaya hebu uondoe kabisa, kwa sababu tunataka familia ambayo inanawiri.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Muwe wafadhili ninyi kwa ninyi, muwe na huruma,
wenye huruma, nasameheane kama tayari katika Masihi alivyowasamehe ninyi.
muwe na msamaha. Si Mesia alitusamea sisi wote ile dhambi tulikuwa nayo. Alafu kama your partner amekosa tu kidogo, ati unakosa msamaha kwa sababu iko ya leo, iko ya siku ingine. Alafu siku hiyo sasa utasema siku ile uliniambia hii, siku ile ulinifanyia hii, na mliongea mkamaliza, lakini bado uko na uchungu naye. Naona hiyo kitu ambaye inaharibu familia nyingi sana. So conflict, to resolve hiyo conflict ambayo imetokea, hebu uwe na hiyo roho ya kusamehe na kubali makosa kama imepatikana, kubali makosa imepatikana. Tutasoma andiko lingine Proverbs 15:17. Ile mambo ambayo inaleta hasira ambayo inafanya familia mpaka inakosana sana, makosa ni kidogo, lakini how to solve it, to resolve it inakuwa challenge. Hiyo ndio vile tunaelekezwa, kwa sababu ukiona hawa wazee wako hapa na wamama kwa hiyo muda wamekaa kwa hiyo ndoa, ni kuelewana na kufikiria kwanza, baba amesema nini hii ikipatikana, na anarifaa kwa maandiko. 15.
Kula cha mboga penye mapendano bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Mhm. So ile kidogo mmebarikiwa naye na baba, furahia hiyo. Na mostly katika hali ya katika hii maisha, saa zingine wewe kweli umeona huyu anafaa, amesimama vizuri katika imani, lakini ukaona ana kazi, ana kitu. Hiyo ndio sasa. Lakini tuende kwanza mambo ya kuresolve hiyo problems ambaye conflict resolution, kwa sababu hiyo ndio inafanya familia nyingi sana imeanzishwa vizuri kulingana na maandiko, lakini sasa hiyo challenge kidogo kidogo inafanya sasa inafunjika. So tusome tu andiko ambalo liko katika Yakobo ama tusome Wakolosai 12 mstari wa 3 mstari wa 12 mpaka 16. Alafu zingine nitawapatia na mkiwa tu free musome hizi maandiko pole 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 na ujiwekee mahali, kwa sababu Hii masomo inaanza leo na inaendelea mpaka siku ile hata wewe utasimama uwaambie watoto kama vile mko sahihi.
Basi wamekuwa wateule wa Yahweh,
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Yahweh,
watakatifu wapendwao,
watakatifu ambao wanapendwa,
jivikeni moyo wa rehema,
mjivike roho ya rehema, utu wema, wenyenyekevu, wenye upole, wenye kuvumilia, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kuhukumu mwenzake,
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu na Yahweh alivyowasamehe ninyi vivyo
vile Baba yetu Yahweh alitusamehe, vivyo hivyo Ninyi nanyi msamehe.
vivyo hivyo ninyi. Na juu ya hayo yote, jivikeni upendo.
Jivikeni upendo. Kama unapenda mke wako ama kama unapenda mume wako, hakika utaona kweli shetani amemuingia akafanya hii, si kupenda kwake. Na huko na hiyo roho ya kumsamehe, ambapo Baba atakuja kati yenu na awape amani kwa nyumba yenu.
Ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Upendo ni kifungo cha ukamilifu ambayo inafaa uwe.
Joshua mwe mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja,
Yes. Hiyo ndio mliitiwa katika mwili moja,
tena iweni watu wa shukrani.
na muwe wa shukrani. Shalom.
Shalom.
Ndio nikawaambia kwamba ndoa, unajua sasa unapoona ndoa, watu wanakaa kwa ndoa, unafikiria hakuna kukosana hata kama ni wamesia. Iko. Kuna kuanga na difference kidogo kidogo. Na hiyo ni lazima ikue. That's why tunawafunza kuhusu conflict resolution. Kutafuta suluhisho kwa jambo ambalo limetokea. Na hiyo ndio itafanya ndoa inadumu, kwa sababu hiyo ndio lengo la Papa wetu, na hata sisi pia tutafurahia kama watoto wetu wanaendelea vizuri kwa ndoa zao na maisha yao. Wacha niwape tu list ya maandiko ambaye mtajisomea. Nimesema mnakili vizuri kwa sababu mko kwa hiyo stage ya kujiandaa muingie katika ndoa. Mkishamaliza shule mjiandae na muoe. Hiyo ndio lengo la wazee katika kusanyiko. Tunaelekeza muende kwa njia ambaye inampendeza Baba wetu. Unaandika Yakobo 1 mstari wa 19 mpaka 20. Proverbs 17:14. Proverbs 15:18. Umeandika. Luka 17 mstari wa 3 mpaka 4. Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17. Yakobo 5 mstari wa 16 mpaka 17. Waraka wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 8 mpaka 9. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka 7. Na uongezee Mithali 9 mstari wa 19. Hiyo maandiko itakuguide jinsi ya kutafuta suluhisho kwa ile shida ambaye inaweza patikana kwa ndoa. Umefika hapo? Hmm? Harakisha. So nirejelee. Yeah? Yakobo. Sawa. Naona Mkuria peke yake ndio amepata, nitakupatia hiyo karatasi. Tumeona hiyo mambo ya family relationship and conflict resolution, na Nataka tu tusome andiko moja kwa sababu in case sasa hiyo imeenda sana, tusome First Corinthians 6 6 6 1 to 6. Hiyo ndio kwa sababu saa zingine mnakosana kidogo, unaanza kuenda kwa nyumba kumi, ati mume amenisumbua sana, mamuke amenisumbua sana. So kabla hebu shika ili andiko tusome kwanza.
Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake, mtu kushitaki mbele ya wasio haki,
Mm. Usithubutu kabisa kushtaki kwa mbele ya wasio haki. Usiwahi peleka mume wako kwa wale upande wa administration ya serikali. Ah, ah.
wala si mbele ya watakatifu?
Inafaa unatafuta wasee wa kusanyiko, na kwa sababu hapo kuna counselors, kuna watu ambayo wamepewa hekima na Baba na atalainisha hiyo mambo mpaka inakuwa vizuri. Ehe.
Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu?
Hamjui ya kwamba watakatifu ndio watahukumu ulimwengu? Alafu iweje sasa sisi ndio tunapeleka mambo yetu tupewe judgment na wale ambao hawachana.
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi,
Kama ulimwengu tutahukumu, eh,
je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
yani inafaa sisi tufanye ile hukumu ambaye tunaweza, kwa sababu tulipewa hiyo hekima.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika?
Hata malaika wale waliasi tutahukumu.
Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Mm. Yeah. Si ni zaidi sana.
Basi ikiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya,
Ehe, ndio. Eh,
wawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa?
eh, ndio.
Nasema hayo nipate kuwatahadharisha.
Mm.
Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye za kukata maneno ya ndugu zake, bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini.
Mm. Yes. Msiwahi fanya hivyo tafadhali. Nimeona mwenye anachunga time amekuja, so tuende communication skills eh. Nitaharakisha hiyo hata kwa sababu hata mnaelewa hiyo. Listen before you speak eh. Don't react right away. Let your partner finish speaking before you plan and reply. Hebu andika andiko ambao utasoma Yakobo ni 1 mstari wa 19, na hiyo point inasema kwamba communication skill ni ile hali ya kucommunicate kwa sababu jambo likitokea hauwezi ongea vile mnaongeleshana vile mambo ikiwa sawa. So listen before you speak, don't react right away, let your partner finish speaking before you plan and reply. Lazima kwanza utafakari, alafu ujibu kwa njia ya hekima. Ya pili, keep tone gentle, yaani sauti iwe ya chini, kwa sababu makosa imetokea tunakubali, lakini sauti iwe ya chini, hata mwenye ako hapo asijue kwamba kuna shida imetokea hapo. So kwa sababu hii point inaendelea kusema yelling make people defensive. A quite kind tone help calm down a tense talk. Ukiongea tu kwa upole, hata mwenye amekosa kweli moyo wake umefika chini. Alafu hiyo time ya kureconcile inakuwa mzuri, kwa sababu mambo kama haya yakitokea kweli inauma, lakini lazima suluhisho itafutwe na inapatikana na maisha inaendelea. Proverbs 15:1 tasoma hapo. Number 3, use words to build up. Avoid harmful names calling or tearing your partner down. Use words that encourage and support him or her. Utasoma Efeso 4 mstari wa 29. La nne ni kwamba tell the truth. Makosa ikipatikana, epu kubali, sema ukweli. Proverbs 20 verses 3. Hebu tusome hiyo.
Bali mstari wa kwanza.
Yes.
Jawabu la upole hugeuza hasira,
Eh. Jawabu ya upole ugeuza nini? Hasira. Ukijibu tu kwa upole, hasira inaisha, mnarudiana, mnaendelea. So, mhm.
Ni neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Ile neno ambayo inaumiza inachochea ghadhabu, kwa sababu ilikuwa imetokea makosa, alafu unaongezea hiyo sasa, inafanya mtawahi sana kwa hiyo, na hivyo ndio hatutafurahia. So building self confidence, self esteem and decision making. So unapokuwa mume kwa hiyo boma, lazima uwe na self confidence. Self confidence kusema ni kwa Kiswahili kujiamini kwamba wewe ni mzee wa hiyo boma, si ndio? Kama wewe ni kichwa kweli na mambo madogo madogo inakufanya sasa unakuwa chini. Simama kama mwanaume wa hiyo boma, make decision wisely, kwa sababu umefundishwa na baba, eh? Hata nao hao kina mama, ukiwa kwa hiyo boma kama mama, simama kama mama, be yourself, make decision wisely, kwa sababu ita affect your family kama haujashika vizuri mafundisho ama hujasimama vizuri kama mama kwa hiyo boma. So inafaa unakuwa unajiamini na self esteem siko karibu inafanana, lakini it has a different meaning, si ndio? Hebu mniambie, kwa sababu nyinyi ni wasomi, ndio wengine wasaidike. What's the difference between self esteem and self confidence? Shalom. Okay. Self esteem is an individual subjective evaluation of their own worth. Irudie. Okay, kwa wenye wanaandika, self esteem is an individual's subjective evaluation of their own worth. Umefika hapo? Wacha nitoe mfano kwa sababu inafaa. As well as emotional states such as wacha nirejelee hapo juu kidogo. It encompasses belief about oneself as well as emotional state such as triumph, despair, pride and shame. How you feel about yourself and your personal attribute both physically and psychologically. Wacha nirejelee hapo. It encompasses belief about oneself as well as emotional states such as triumph, despair, pride, and shame. How you feel about yourself and your personal attributes, both physically and psychologically. So self-esteem, mtu akiwa chini ni rahisi sana kufutwa ku make decision ambaye haijakuwa yako wewe mwenyewe. You are low self esteem. Ku make decision hauta make wewe mwenyewe, hautakuwa mtu ambaye anafanya kazi ambayo inafaa. So lazima uwe na positive self image, self discipline, self care, cheerfulness, self trust, relating well with others, good performance at task. Hiyo sasa ndio characteristic of high self esteem. Lazima uwe hivyo, uwe juu, yani usijiweke chini. Ukiwa baba kwa hiyo boma ama mama, self esteem vile unajiona wewe mwenyewe na za zile sasa wewe uko low self esteem, you isolate yourself mpaka hata kusanyiko uendi, ile mambo yanafanyika kwa familia na kusanyiko na huko nyumbani ufanyi, kwa sababu uko chini, umejidunisha, yani ujitambui wewe ni nani, na hiyo ndio unaelekea kukufa. So inafaa kwanza kabisa uwe na hiyo high self esteem, alafu self doubt. Ukiwa chini unajidoubt, yani ujiamini, self neglect, you neglect yourself and then underperformance. Uko na kazi ya kufanyia familia zetu. Ukipatana kama bwana na mke, muko na kazi ya kufanyia familia yenu, na kukiwa na hiyo uko chini, yani low self esteem, Kuna hii kitu inaitwa underperformance. No, so na ita affect your familia. You neglect yourself, you underperform. Vulnerability to peer pressure, aggressiveness. You follow others blindly, kwa sababu umejitupa tu, ukielekezwa hivi unaenda, ukielekezwa hivi unaenda. Sio hivyo, ni inafaa usimame kwanza. Umepatika, wewe ni mumesia. Kuna mafundisho ambayo utafundishwa ukiwa mzazi ama mama wa hiyo familia ama mzee wa boma, na hiyo we are very lucky, kuna mafundisho ambaye itatusaidia. So mambo ya self confidence and self esteem is very important in the family. Uwe mtu ambaye unajiamini, wewe ni baba wa hiyo boma, wewe ni mama wa hiyo boma, na usichukue for granted. Stand firm, usimame wima, uwe na ujasiri, halafu familia yenu itasimama. So it was a very wide topic na tumewapa tu a very small part of it, na ingine hiyo maandiko itawasaidia, na kila kusanyiko wako na wazee na walimu na resources yote ambayo unahitaji na utasaidika. Usifanye jambo blindly, involve elders, na ukiona umefika mahali umekwama, tafuta usaidizi kwa elders. Tuko na wamama katika kusanyiko ambayo wamekomaa kwa imani. Ukiwa na shida kwa ndoa, tafuta hao, kwa sababu atakuelekeza, wewe msichana, tulipitia hiyo, unakaa hivi, unakaa hivi, unakaa hivi, unawacha hii, unawacha hii, familia inaendelea. Timekeeper, nimepitisha madakika mangapi? Ama bado niko na dakika 2? Okay. Eh, maswali labda madakika machache ambayo bado tuko nayo, maswali. Yes. Msicheke, pute kasikio. Nyinyi ni watu wazima. Please. Good. Ndio.
Sina njia na mambo ya maongezi
Mhm.
nikawa nawapa mchumba wetu na watu wake ningependa ile ningependa kuoa nipe kujua lakini niletea tu green hiyo ni sawa au katika maisha.
Okay. Asante. Shalom. Mm. This is the right way ya kufollow. Eh, kunapokuwa na hiyo vile huyo brother amesema, kuna wengine wanakosa lugha, si ndio? Na ametoa mfano, yani akasema wacha niseme kama mimi, si ndio? Lakini anaongea kwa niaba ya wengi. That's why wengine wanyamaza kwa sababu wamekosa hiyo courage ya kuface nani? Eh, so msichana, ndio nikasema eh, ongea na mzee wa kijiji, atamaliza hiyo shughuli yote hiyo, atakusaidia. Hiyo ya kuota ama hiyo ya ndoto hatutajua kama inatoka wapi, lakini hebu tufuate ile kitu ambayo inafanyika practice, yani ile inawezekana. Wazee watamaliza hiyo maneno. So kama uko na hiyo uoga, kama mtu ako na hiyo uoga ya kuface, ongelesha wazee, yani be frank, be open, mwambia kwa kweli niko tayari hivi na hivi, nataka kuoa na sina lugha. Sema ukweli, utasaidika. Unasikia? Enda tafuta mzee wa kijiji wenu leo, ama hata
Sasa nasema so watamtakia.
Atasaidika na sitakwambia hiyo njia ambao wanatumia. Enda tu kwa wazee.
Maana tumekuwa wawili. Ah, nimekuuliza swali.
Kama hakuona,
Ameona lakini hana mistari, si ndio? Si ati atafutiwe, ameona lakini hana nini? Hapo ndio wazee wataanzia kwenda mbele. Swali la mwisho, najua maswali ni mengi, lakini mengi yamesikiwa. Okay, we have time eh? Maswali.
Yaani nisaidie kuchukua masomo.
Eh, Shalom.
Nasema we are not supposed kuleta wale from outside kuwaleta hapa ndani tu mahali kazini. Now my question is, because we are Assemblies of God, and I believe most of us hapa huwa tunatoka katika mashule and we people interact. So is there any problem now people, because they are different denominations, the Church of God, the New Jerusalem, we interact. So pengine sasa you can support one bado, so is there any problem?
Nijibu hiyo ndio nikae. Okay, kama ulinipata vizuri, nilimguzia mtu anaitwa Mkristo na Muislamu na kafiri, lakini mumesia, nimesema mumesia kwa sababu si alibatizwa kwa jina la Yeshua. Maybe tu kuna mambo hawajajua katika ile kusanyiko wanashiriki. Najua vile mnatembea huko kweli, nasikia mnashiriki katika, si mnashiriki katika makusanyiko hizo zingine, kwa sababu assemblies maybe haipatikani pale, si mna interact, alafu mkisha interact hiyo jambo sasa mtawaletea wasee ndio utapata majibu. Lakini kwa mimi kwangu personal, yani mimi mwenyewe mumesia, ukimleta mumesia ambaye amemwamini Yeshua na amesimama vizuri katika imani yake, hiyo kwangu sikatai kwamba hamutaunganishwa ama hamutakutanishwa. Eh, hiyo ndio kwa maoni ya nani, naongea kama Lang'at. Asante, ongezea brother.
Sababu gani imeletwa kama watalii? Sababu ya kwanza ni kujua msikose hiyo msijuane kabisa. Shalom, shalom. Hapa ni watu wa kidogo kidogo Karoli. Sasa mnataka kujuana kwa kiwanja. Waacha hiyo yako Karoli. Yaani tunasema hivi, sababu kuu ya nyamaza tu tafadhali. Sababu kuu ya kuwaleta hapa. Kwanza niulize, ni nani wametoka nje ya assembly hapa? Hebu ainue mkono.
Hautapigwa.
Nikujua tu ni mwingine mgeni tu. Kwa hivyo kwa kifupi ni kusema hivi, wenye tuko hapa wote ni wana kabla ya kufikiria hiyo ingine ya kwenda huko nje, tumekuletea wewe kama ni msichana, wewe kama ni mvulana, mko wapi? Kwani wakati mlikuwa huko nje tuliwakataza kuongeleshana
Hapana.
hii yourself. Lakini sasa hiyo ya karoti ya kwenda pande ile ya nyuma ya nini ya pazia, hiyo hatuta.
Shika nione
Basi
tulie.
Ilikuwa somo mzuri sana na pia naona wengi wenyu mmefuatilia ndiposa hata mkakuwa na maswali ya kuuliza. Hiyo maswali yenye mnauliza hiyo, kutembea kwingi mtu anaona nini? Anaona mengi. Hiyo yenye kama hiyo yenye unasema ya kusanyiko, unajua kuna makusanyiko itambui nyinyi ama hujui hivyo? Sisi ni binti Sayuni, huenda sisi tunawatambua ni binti Sayuni, lakini kwao hawatambui nyinyi ni waumi, sababu ya si kuna differences ile ya mafundisho hiyo. Na wakati mwingine mimi nina mfano ya watu wawili marafiki yangu anaoa tuseme ni wa Mount Zion, anaoa msichana kutoka Zionist. Mount Zion huwa wanaenda sikukuu? Hawaendi, si ndio? Zionist si wanaenda. So wakati mwingine labda wakati inafika kwa nyumba sasa, unakuta sasa kijana atamwambia yule sasa, mimi mambo ya sikukuu na nini mister, si hapo itaanza kuleta conflict. So ndio unasikia wazee wanasisitiza ni afadhali yule ambaye mumekuwa naye ambaye mumeamini imani hiyo mtaweza kuelewana. Wakati ingine hiyo inaletanga shida. Kuna mwenye mimi ninajua wameishi ikifika ni hapo, kama ni wakati wa sikukuu ya Pasaka, unakuta mke hawezi enda mahali mzee anaenda, kwa sababu yeye ataenda ile ya siku 8 na huyo ni wa siku moja. Sasa unaona bado hawapelekani vizuri. So ndio wazee wanashauri kwamba ni vizuri yule ambaye mnatembea mkiwa katika kusanyiko nini, kusanyiko moja, mambo inakuwa rahisi. So sitaki tukwame hapo, nimeambiwa eh, hata asante kwa kuniongeza hiyo. Kuna kijana rafiki yangu mke wake amekufa juzi. Huyo kijana tulikuwa na yeye Lodwar. Tulipofika kijiji akaenda Mount Zion. Akakaa Mount Zion akaona msichana wa Zionist. Wakati alienda huku alipewa masharti, ndio tukupee msichana urudishwe mtoni. Unakuta anaweza batizwa mara mbili. Si tumebatizwa vile tunaambiwa tumebatizwa kwa jina la nani? Sasa ati wewe unakubali urudishwe tena mtoni ndio upate. Sasa ingine inakupaka tu matope. Unapelekwa kwa Yashua. Kwani Yashua ni wangapi? Kwa hivyo naambiwa secretary na kupea nafasi, nimeambiwa una dakika 2, kuna announcement. Ama ni secretary mgani? Oh.
Your mic.
Mike,
Eh.
hauna time.
Weka tu hapo. Weka tu hapo.
Basi.
Shalom. Amjambo katika Yashua. Na jambo la mshukuru baba yetu yayo sana. Kwa hivyo mimi ndio timekeeper, msijali. Time yote iko hapa. Kwa hivyo ikienda iwe mahali imeenda hitilafu, mimi ndio nitaulizwa, sio nyinyi. Nimesikia hiyo maneno yote mmeongea na yote ni mzuri. Yote nimesikia ni mzuri. Kwanza darasa imechangamka sana. Unaona nikikuja tu nakuja nakaa tu pale mpaka mmalize ndio niondoke. Lakini nimesikia hiyo ya marriage na nimesikia hiyo mmeuliza. Karoli nimekusikia, wengine nimewasikia, nimepata mpaka ripoti yenu. Niko na makaratasi mengi sana pale, mmeandika, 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 na mosi nadhani nimetoka kwa vijana. Sasa sijui wasichana kama mmeandika. Na kweli hiyo nimeichambua, nimeona kweli mna kitu mnasema. Huwezi fungia dume ati unafungia dume huko, alafu unafungia jike huko na unatarajia chao. Ni kweli ama si kweli? Unatarajia chao, eh? Utatarajia chao aje wewe? Baba Shiro, unatarajia chao kweli? Ati tunafungia huko Na ingia so at the end of the year tunaulizana tumefanya harusi ngapi? Itatoka wapi? Kama ni aje vijana? Itatoka wapi? Karoli itatoka wapi? Eh? Ati haiwezi patikana. Sababu nikiona Karoli akiongea na msichana, wewe wewe ingia, ingia, wewe ingia, ingia, wewe lala. Na bado natarajia ati by the end of the year niulize nimefanya harusi ngapi? Haitakuwa. Labda najuana. Wakati wewe tulikuwa na wewe Yave kule, wakati ulikuwa unatafuta msichana nilikukataza. Eh? Ongea ukweli, simama ongea ukweli. Tulikuwa na wewe.
Tulikuwa na huyu mzee.
Eh,
Sikukata.
eh. Nilikuwa nimewapatia nafasi.
Nilikuwa chance nikaipata.
Wanaenda huko wanarudi. Naambia bora msiende hataki dhambi. Hataki mimba ya mapema. Enda tu huko, wanaenda wanarudi. Mpaka mwishowe harusi kava. Na kama tungeweka mpaka hapa ati girls tutafika hata vile tunaelekea, tutatengeneza darasa ya girls peke yake na ya boys peke yake, kutoka ati ndio sasa ati si mzuri. Yule mwanzilishi wa youth ambaye anaitwa Francis Macharia ako hapa Chamata, yaani madhumuni yake ilikuwa moja, kwamba vijana wetu wajue kwamba tuna wasichana wetu warembo sana wako mahali mbalimbali, na sababu haikuwa na nafasi ya kuwaona, wakatafuta nafasi walete wanayouth pamoja, ili hivi vijana wakiangalia hivyo wanaona wasichana warembo pande hii. Shalom. Lakini ukiweka hapo wataona aje? Wataona aje? Ndugu, utaona aje kama wamefungiwa huko? Utaona aje? Unataka usikie. Unataka usikie. Kuna kitu mwanaume anatafuta kwa msichana. Kwanza sauti, sauti, anasikia sauti hiyo, hiyo ndio napendaga kwa masikio yangu. Utasikia aje kama hata wimbo hapati aimbe, usikie hiyo sauti, ndio hiyo, ndio hiyo. Ama sikia kwa masikio yako, usikie "Darling, babe", utasikiaje? Haya, kutoka hapo shape, shape, utaionea wapi? Karoli, utaionea ndugu baba Karoli, utaionea wapi kama una nafasi ya kuona hiyo shape? Ageuke hivyo, angalia hivyo, kumbe ni huyu, huyu ndio huyu, eh, ama ni aje? Njuguna ni aje? Shalom. Kwa hivyo wacha hii watu, unaona hii darasa kuna wakati nilikuja, sijui ilikuwa saa ngapi, kuna kaulizwa nani angetaka kuwa na mke jamaa, kuna mtu alichukua mkono, sijui alikuwa gani, siku nilikuwa nimeangalia lakini hatukuuliza hii mambo, wacha hii mambo isikuwe tu theory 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 tu. Unajua tunafunza tu theory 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 theory. Kama unataka mke, niko hapa Kinuthia, nionyeshe unataka huyu ama huyu, ni wengi, niambie ni huyu unataka nikuletee. Ati hii mambo tuende practically. Eh, mbona tusifanye tu theory, andiko Yeremia, Yona, Mikaia, siaje nini nini, tunasoma ati hapa. Mimi nimefanya ujumbe wangu sasa, nimesikia hiyo makaratasi niko naye, tutasoma. Niko na mingi nimesema ati tungekaa tu kama shule. Wengine wamesisitiza hiyo sana, Ati hata hapo tunatoa boy moja tunaweka girl moja hapo, hivyo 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 inachanganyikana. Kumbe kuchangia ati inakuwa na walisema, wamesema ni kwa domu, ni kwa nini huru, kwa huru peke yake hivi wachanganyikane, lakini huko nje wasichanganyikane. Mlisema hivyo ama hamkusema? Sio hapa wamesema na maoni yenu yao, sababu ni vijana waliniletea. Hamuko, si kama mlikuwa mlihusishwa, mnakubali ama mnakataa? Unajua ati ah, eh, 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 ati, eh, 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 eh. Kwa hivyo lazima muulize uko shule, uko na miaka ngapi, uko tayari? Eh, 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 eh,
Lakini sio ya kwamba kuna mwanga hata giza ina kuna najua wanaokora ndani na sasa moja
iko. Eh,
kwa sababu basi tukajuana hivyo kwa sababu kwa hivyo kuna waraka tuweze kuongelea sisi ni wageni, lakini kuna yale masaa tuwezi tukakubali
ya usiku. Eh,
kuna nafasi kubwa tunakuwa na ishara na talent na nini na nini, na sio watu wote wako na talent, wengine wako
eh. Walisema, waliandika hawa wakasema hawajapata hiyo nafasi ya talent, hawajapata nafasi ya kuiba. Ati wimbo moja, wakati tu mtu wanaambiwa ongozeni wimbo moja, wakati anafanya tu hivi, mwingine anakuja na mkono. Eh, imewekwa. Asante. Sasa nafasi mtapata hiyo malalamiko tutapeleka kwamba at least kama kikundi kinapewa nyimbo chache sana, isikuwe chini ya tatu, at least ikuwe kama ni chache ikuwe tatu ama nne. Sasa sababu moja moja mnaanza mkiwa dhaifu, ya pili mnaanza hivi, ya tatu sasa ni hivi, ya nne na kwanza kwa kale kuwapea nyimbo mbili, hiyo ni madharau. Sababu mimi nilienda leo nikaona vile wanashika moto. Kuna nani nimeona hapa wewe Karoli, eh, hata hiyo nimeona, hiyo nimeona. Hata hiyo niko naye, imesema lesson ni mingi sana, eh, imesema lesson ni mingi sana, sijui ni tu, eh, eh, ni kuchoka, wewe umechoka ama eh,
Upande wangu si wenyewe nimekubali.
eh,
Nimeharibu raundi 7000 kufuata masomo.
eh, eh,
Kisema masomo yafupishwe, sasa tumekuja kwa mchezo.
eh, eh.
Tunaomba walimu hiyo speed yenye mko nayo hiyo nzuri.
Iko hivyo. Yeah. Sasa unasikia? Sasa mko nusu nusu. Kwa hivyo wacha iendelee. Karoli, Karoli, vumilia. Labda mahali umetoka, labda mahali umetoka kuna wachungaji unalishwa, kwa hivyo wewe umekuja kama umeshiba. Sasa mwingine bado ako na njaa, tuvumiliane.
Niliambiwa yaani kulikuwa na
Eh,
Watu wa Eastern umeitwa hapo nje.
eh,
Tulienda kama tuseme tumekuja huko Kericho.
eh,
Yaani ni
Ukirudi tuseme tumerudi Kitale.
eh.
Sasa tutawaambia tulikuwa Kericho hapa Lodian Boys, tunafaa tupewe time kidogo.
Tuko na chairman ama secretary, tuko na secretary, wacha ajibu hiyo. Ndio hii, ndio hii.
Oh, acha.
Bana, mbarikiwe.
Sasa